Sasa ni kwa namna gani hapo afande, kwamba ni kwa namna gani dawa za kulevya zinaweza zikampelekea mtu kuwa mhalifu?
Okay. Kwanza, jambo la kwanza, tuone kwamba haya madawa ya kulevya mengi yanapatikana, sio mengi, yote yanapatikana kwa kununua.
Ndio.
Sasa unakuta mtu anahitaji, kama nilivyosema, ameshakuwa mraibu. Sasa anataka ile apate ile kitu ingemweka katika hali ya kawaida. Mfukoni hana pesa. Kwa hiyo anafikiria anaweza akawa anaishi nyumbani, akachukua pasi, akachukua blender, akachukua chochote kile, akaenda akauza mtaani tena kwa bei mpaka sufuria, tena kwa bei ambayo haina thamani.
Mpaka sufuria wanachukua.
Unakuta blender inauzwa labda shilingi 250,000, hizi zenye nguvu kubwa zile, heavy duty zile, unaona.
Heavy duty. Yes.
Lakini anampata mtu bana, mzee nipe hata shilingi 10,000, unajua atameelewa eh? Ili angalau sasa ukija piga mahesabu shilingi 10,000 mpaka shilingi 250,000, ule ni tatizo.
Yes.
Lakini si hilo tu, anaweza kavuka. Ile nilikuwa katika level ya nini, ya familia.
Ndio.
Anavuka anaenda nje, anakutana na watu wako mtaani, anaangalia kushoto kulia, anaiba kitu, anamkuta mtu labda yupo kwenye sehemu fulani anamkaba. Kwa hiyo uhalifu unafikia pale.
Mhm.
Lakini pia kama nilivyosema, haya mambo wakati mwingine anapelekea hata hisia za kimapenzi.
Mm.
Sasa mtu kama yule anaweza akafikia akajisikia anataka kufanya tendo, sasa na hana na mtu wa kutenda naye, basi akatumia nguvu ikapelekea tena katika uhalifu wa nini, ubakaji.
Ndio.
Kwa hiyo tumeangalia uhalifu wa wizi, hapa tumekuja kuangalia katika uhalifu wa ubakaji.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinapelekea, lakini pia hata lugha ya matusi.
Ndio, ndio.
Unajua watu wakitumia wakati mwingine wanajiona sio wao, wanajua na ubabe, anaweza kaanzisha ugomvi.
Kabisa.
Kwa hiyo anaanza akaingia katika uhalifu wa nini, wa kupigana au la matusi. Kwa hiyo haya yote sisi kwetu ni uhalifu.
Mm.
Kwa hiyo tunachokiona kwamba hawa watu kwa nini tunapambana nao, pamoja na kwamba taifa linapoteza nguvu kazi, lakini pia makosa ya jinai yanaongezeka. Hata pia hata ajali. Unaweza kukuta mtu anatumia bangi, anatumia pombe kwa kiasi kikubwa, matokeo yake anakuwa sio yeye, anaingia barabarani kwa matumizi ya gari, pikipiki, basi akatusababishia ajali. Pia sisi tunasema uhalifu wa makosa barabarani ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Kwa hiyo tunaona naye tayari kashatuingilia katika mazingira yetu, na tunapokuwa sisi askari, kwa sababu jukumu letu sisi askari ni kutafuta usalama katika ulinzi, maana kwamba raia na mali zao ziwe salama.
Ndio. Mhm.
Sasa tunapoona kwamba huyu kaingia katika mazingira yale, maana yake anatuongezea sisi mzigo wa kuifanya jamii iwe salama, kwa sababu vijana wakiingia mtaani wakafanya uhalifu, maana yake jamii inakuwa sio salama.
Mhm.
Okay, nikushukuru sana kamanda kwa maelezo mazuri sana ambayo umeyatoa kuhusiana na madawa ya kulevya. Mimi ni kurejeshe nyuma kidogo hadi kwenye eneo la bangi ambayo nayo ipo kwenye kundi la madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya, sawa sawa.
Yes, ukizungumza na vijana ama watu wengine huko mtaani wanasema kwamba mmea huu una matumizi mbalimbali na wazee wa zamani walikuwa wanatumia kama mboga. Kwa hiyo hawaelewi kuona kwamba inakuwaje unajumuishwa kwenye madawa ya kulevya, na wengine wanasema ni dawa inatibu baadhi ya maradhi. Ikoje hii? Hebu tupe kidogo ufafanuzi mzuri.
Matumizi ya jambo, yani kitu chote kinakwenda katika matumizi. Kama kuna mazingira wengine wanasema mboga, au kama wengine wanatumia kama tui, zile mbegu za bangi wanatumia kama tui.
Ndio.
La, mimi hilo siwezi kulizungumzia sana, lakini sisi kusiri kwetu tunasema katika upatikanaji. Ukipatikana na vitu hivi tayari wewe ni mhalifu. Lakini kwa sababu serikali imeweka sheria kwamba hutakiwi kuwa navyo, ni maana kwamba tayari imedhibiti. Lakini ukipatikana navyo, hata kama matumizi yako yalikuwa ni halali, kuna wengine wanasema hivyo kama mboga au la, anazungumzia
Mm.
Dawa.
dawa.
Au kuna yule ambaye anatumia sawa, lakini hafanyi uhalifu.
Mm.
Inakuwa.
Hapana, yani swala la kutumia au kutotumia, tumsubiri mtu mpaka afanye uhalifu. Si umeelewa mama?
Mm.
Yani hatumsubiri mpaka mtu afanye uhalifu. Kwa hiyo tushagundua kwamba bangi na madawa ya kulevya mengine yanachangia watu kufanya vitendo vya uhalifu, basi moja kwa moja imezuiwa.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo hatumsubiri mpaka mtu sasa atumie, tukiona sasa ameanza kufanya uhalifu ndio tuanze kudhibiti.
Okay.
Hapana, tumeanza kudhibiti, ndio maana tumesema tunaidhibiti.
Ndio.
Na kuna tume ya imeanzishwa na sheria ya bunge kwamba madawa ya kulevya, tume ya kudhibiti, sio tume ya kudhibiti madawa ya kulevya.
Ndio. Tume ya madawa ya kulevya. Mm. Yes, of course. Yes. Mhm.
Kwa hiyo hii maana yake imeona kwamba inadhibiti, kuona kwamba tusifikie hatua ya kuwa waraibu na kuwa tumeanza kupata athari za matumizi ya madawa.
Mm.
Kwa kabla hatujafika huko, ndio kwa mfano kama kuja angalia, labda nikupe sura hiyo katika jeshi letu la polisi.
Mm. Ndio.
Miongoni mwa kazi za polisi na ambayo sasa hivi tumeipa nafasi kubwa ni kuzuia uhalifu usitendeke.
Mm.
Lakini sisi miongoni mwa kazi miongoni mwazo tunakamata waliotenda uhalifu, lakini pia tunapeleleza makosa yaliyofanywa. Sasa hatutaki kufikia kwenye kukamata, hatutaki kufikia kwenye kupeleleza, tunaamua nini? Kudhibiti. Ndio maana tukaamua kuishirikisha jamii katika mazingira ya nini? Ya kuona vitendo vya uhalifu visifanywe. Na ndio maana leo hii tunazungumzia kwamba hatusubiri hao watu waanze kuvunja, waanze kuiba pasi nyumbani, waanze kukaba watu mtaani.
Mm.
Tunataka tuone kwamba Hivi vitu vinadhibitiwa, na leo hii tukishaona kwamba vimedhibitiwa maana yake mji utakuwa salama. Kwa hiyo nikirejea kwenye swali lako la msingi kwamba matumizi, basi hata hizi kokeni ni madawa, baadhi ya madawa yanatumika hospitalini kabisa.
Ndio.
Yani hizi kokeni kuna baadhi ya maeneo, lakini udhibiti wake unakujaje sasa? Ndio maana tunasema tunadhibiti. Kwa mfano hizi dawa zinakuwa zinaingizwa nchini, importation, sawa? Lakini toka zinaagizwa, ina maana kuna tume inafuatilia tunahitaji kiasi gani cha madawa haya.
Mhm.
Je, kwa matumizi gani? Haya, nani anakwenda kuoda? Yanasafirije? Yanaingiaje nchini? Yanahifadhiwa wapi? Na yanatokaje hapo kwenda katika matumizi halali?
Mm.
Baadhi ya madawa niliyotaja ukifuatilia sana, mengine yanatumika hospitalini kama sehemu ya kuwafanya wagonjwa wapate ile mpumbao wa maumivu wakati wanafanyiwa mazingira labda ya tiba, kwa mfano kama operation.
Ndio.
Sasa ukitasema mbona kokeni imeingia, sawa, au labda Mandax mbona imeingia hapa, sawa, lakini je, matumizi yake yakoje?
Mhm.
Lakini kuna kemikali zingine zinatumika viwandani, lakini udhibiti wake unakuwaje? Sawa sawa na kwa mfano nikipa mfano baruti.
Mm.
Baruti kuwa nayo ni kosa, lakini inatumika, ina mazingira yake, jinsi inavyotoka kiwandani, inavyosafirishwa mpaka inavyoenda kuhifadhiwa, na jinsi inavyotoka kwenye sehemu ya hifadhi kwenda kwenye matumizi. Kwa hiyo inaitwa udhibiti. Sasa kwa sababu ikiingia katika mikono ya watu ambao si salama, ndio hizi baruti inatumika kwenye uhalifu wa kuvunja nyumba, kufanya nini, umeelewa, kufanyana watu visasi, mauaji, na ukizingatia ukanda wetu wengi una mazingira ya visasi visasi.
Okay.
Kwa hiyo tukisipodhibiti baruti nayo yanakwenda yanatokea kama haya ambayo yanatokea kwenye madawa ya kulevya.
Okay. Hivi karibuni hii tume ya kudhibiti dawa za kulevya ilikuwa imetoa tamko kwamba itakwenda kudhibiti au kuwapima wale wasanii ambao wanaonekana kuwa ni watumizi wa dawa za kulevya, kwamba wasanii wakapewa onyo kama wewe ni mtumiaji wa dawa za kulevya mtapimwa. Na hapo nyuma iliwahi kutokea pia Dar es Salaam pale iliendesha operation ya kuwakamata wale ambao ni watumizi lakini wanafanya biashara pia za dawa za kulevya. Sasa issue ilikuja pia watu wakajaribu kuangalia sasa kwamba ni kwa namna gani mtu unaweza ukamtambua kwamba huyu ni mtumiaji wa dawa za kulevya na huyu labda ni mfanyabiashara wa dawa za kulevya. Kwenye udhibiti wenu sasa mnawezaje kutambua au ni namna gani, kuna njia gani ambazo ni rafiki ambazo zinaweza zikatumika kumjua huyu mtu kwamba ni mtumiaji au si mtumiaji, wakati huo huyu ni yule ambaye bado hajaathirika kiasi kwamba hajulikani hadharani?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli sisi kigezo kikubwa ambacho tunachokitumia katika kazi ya polisi sio tu mambo ya madawa ya kulevya, ni information. Na ndio maana tunajiweka karibu sana na jamii kuweza kupata taarifa. Sisi hatuna uganga wala tupige ramli.
Ndio.
Ni wewe mwananchi ndio unatusaidia. Lakini inapofikia hatua ya ile ya kwamba kitu kimekuwa zaidi, tunaangalia tabia.
Mhm.
Tunaangalia tabia na mwenendo wa mwananchi, anaendeshaje tabia zake, lakini pia kuna zile dalili za mbeleni sana. Zile dalili za awali huwezi kuziona.
Mm.
Kwa mfano kuna zile dalili za mtu anakuwa soba, unaona bana, yani anakuwa mnyonge, anakuwa labda unajua tabia pia ndio hata wazazi muangalie tabia sana za watoto wenu. Unakuta mtoto wako ni mchangamfu, lakini baada ya muda fulani anakuwa mnyonge mnyonge, anapenda kujitenga, anafanyaje? Kwa hiyo zile tabia zinatupelekea sisi kugundua au kuhisi. Kwa hiyo tunapoenda kwenye vipimo ndio tunapohakikisha. Ndio maana nasema kwamba kwa nini tuwapime?
Mm.
Tunaangalia kwa sababu kuna mtu anabadilika tabia. Mwingine alikuwa mpole, anachangamka ghafla. Mwingine alikuwa mchangamfu sana, baadaye anakuwa anazubaa ghafla. Kwa hiyo vile vinapelekea sisi kuhisi. Tukishahisi basi tunaanza vipimo. Vipimo ndio vinatuthibitishia na hatua zingine zinafuata. Kwa hiyo lakini kikubwa anachozungumzia, narudi kwamba kwenye taarifa sisi lazima tuambiwe. Naitwa nani?
Binas Lugongo.
Naweza ikajua bwana ndugu yangu Bina Silugongo hapa, ukajua madam pale ana tabia zile, na wewe upendezwe na tabia hizo. Unakuja kwetu unatuambia, na sisi tunasema kwamba tunakupa jina wewe ni msiri wetu.
Okay.
Sawa? Kwa wewe ni msiri wetu kwamba wewe umetusaidia sisi kutupa taarifa. Sisi taarifa sisi tunazichukulia kama sehemu ya kazi yetu, tunaifanyia kazi. Tukishathibitisha basi tunaunganisha na vipengele vingine, lakini kamwe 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 hatukutaji.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu sote kwamba niwahamasishe wananchi kwamba tunahitaji kupokea taarifa zao, tunahitaji kupata msaada wa kila aina, lakini katika mazingira ambayo sisi tunaona kwako si salama hatukutaji. Na hii sio kwamba tututaji kwa sababu sisi mimi na huruma sana au labda mimi ni mwadilifu sana, hapana. Ni sheria yetu ya polisi inatuelekeza kwamba tusimtaje msiri wetu. Inaweza kupelekea hata askari akaadhibiwa au akakosa kazi endapo tu itabainika kwamba alitoa taarifa kwamba huyu msiri ndio aliyesababisha fulani kukamatwa. Kwa sababu kwa nini tunafanya hivyo? Tunahofia baadaye kusije kuwa na visasi na chuki mtaani.
Okay.
Okay.
Okay, kamanda hapa.
Ndio.
Moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa na vijana wengi ama jamii kwa ujumla linalofanya wajihusishe na madawa ya kulevya ni kwa sababu madawa ya kulevya yana pesa nyingi sana.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo wanaamini pengine hiyo ni namna ya kutafuta pesa. Sasa vijana ambao wana mtazamo wa namna huu, wa namna hii, nini hasa tunawasaidia?
Inaweza ikawa ni propaganda tu ya kutaka kuwahamasisha watu, na ndio maana sasa hivi hata katika udhibiti wa madawa ya kulevya ukisikia tunazungumzia swala la mtu amekamatwa madawa ya kulevya, huwa hatutaji thamani.
Yeah. Ah, okay.
Zamani ilikuwa ni kiasi cha kumshawishi mtu asema, hey, kamatwa na bangi kilo 2, thamani yake milioni 50. Kwa mtu ajiuliza kwamba kilo 2 kumbe inaweza kufika thamani ya shilingi milioni 50. Sasa inamhamasisha kujiingiza kwenye vitendo vya uhalifu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya, hatutaji ile thamani kwa sababu ilikuwa kama ina promote.
Yeah. Ndio.
Lakini si kweli kwamba madawa ya kulevya yanaweza yakawa yana thamani hiyo wanayozungumza.
Mm.
Kwa sababu tumeona watu ambao wameshughulika na hizo biashara wengi walifeli. Inawezekana mazingira ya mapito, mazingira ya nini yakakugharimu sana, baadaye inaweza kupotezea pia hata uhai wako.
Mm.
Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinafikia katika hizo biashara, kwa sababu sio biashara za kihalali, wanafikia mazingira ya kudhulumiana sana.
Mm.
Kwa hiyo katika masuala ya kudhulumiana, katika tukio wanaweza kufanyana vitendo vya mapigano, lakini pia wanaweza kuoana, kwa sababu wengine wanafikia tu wanatoleana mpaka silaha.
Mm.
Lakini nikirejea nyuma kwenye mazingira ambayo yalizungumzwa na mwenzangu hapo, akazungumzia kwamba madawa ya kulevya yanasababisha baadhi ya watu kushindwa kuwa na nguvu za kiume. Wanakosa hisia ya matamanio kwa kutumia madawa ya kulevya. Lakini tu si hilo, kwa upande wa afya inapelekea maambukizi ya magonjwa, kwa mfano HIV. Wanaotumia haya madawa wanapojihusisha katika mazingira ya mapenzi wanakuwa hawana tahadhari zile ambazo zinaweza zikawafanya wakawa salama, kwa sababu uwezo wake wa kufikiria umeshuka, hamasa ya ile tendo imepanda juu, lakini anaweza kafanya ile tendo bado pia hata mwisho hawafiki.
Okay.
Si umeelewa? Yani hamasa inamkuta, lakini si umeelewa, afiki safari.
Shughuli ni nzito.
Anaendelea lakini afiki safari. Hiyo ni sehemu. Lakini vitu kama hivyo. Lakini pia si hilo tu, pia kuna maambukizi ya magonjwa, kwa mfano kama TB.
Okay.
TB wanaambukiziana kwa sababu wanashare vitu kama sigara, anavuta huyu. Unajua baadhi ya madawa wanayaweka kwenye sigara ili waweze kuyatumia.
Ah, okay.
Yani anavuta sigara alafu anaweka ule unga anachoma hivi, alafu anapovuta inapopitia katika swala la moshi, kama anavuta sigara ndio inaingia katika mfumo wa matumizi. Kwa hiyo ile pasiana pasiana ya sigara ile inapelekea pia maambukizi ya magonjwa kama TB, lakini pia tu si TB, pia magonjwa ya ini ambayo tunasema kuna hepatitis B na C.
Okay.
Hayo magonjwa ni makubwa zaidi, na sasa hivi yanazungumzwa sana duniani kwamba yanaambukiza katika staili ya kwamba umajimaji ule unapomkuta mtu mwingine basi yeye anaweza kupata maambukizi.
Okay.
Ndio.
Vijana wetu ama vijana wenzetu ndio wamekuwa ni wahanga wakubwa sana kwenye eneo hili, na kuna baadhi ya kijana nisha kumsikia anasema yeye aliambiwa tu na mtu, bwana, nipelekee mzigo huu sehemu fulani, kumbe ni madawa ya kulevya.
Ndio.
Sasa wakati akiwa kwenye harakati za kupeleka huo mzigo akaingia mikononi mwa jeshi la polisi.
Akakamatwa.
Kwa hiyo mambo mengine yaliendelea.
Ndio. Ndio.
Nini hasa naweza kuzungumza hapa hasa kwa ndugu zetu vijana?
Mimi ndaunganisha hapo kamanda, ili ulijibu pia kwa ufupi.
Sawa. Sawa.
Yani ni kwa namna gani nyie mnadhibiti wale sasa ambao ndo mapapa wa biashara ya dawa za kulevya?
Yes.
Kwa sababu hiyo inawezekana labda vijana wetu, watoto wetu wanaharibiwa na hizi dawa za kulevya kulingana na upatikanaji wake umekuwa rahisi.
Sawa.
Sasa ni kwa namna gani mnaifikia ile mizizi?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi kitu kikubwa ambacho kinaweza kutuunganisha ni taarifa. Sasa wakati mwingine unajua sisi kama polisi hatuna uwezo wa kutoa hukumu. Hukumu lazima tuipeleke katika mazingira nini ya sheria.
Ndio.
Na sheria ina taratibu zake, kwamba wanasema wana kitu ambacho wanazungumza mahakamani, wanasema kwamba ni bora uachie watu 100 waliotenda makosa, uachie huru kuliko kumuonea mtu mmoja ambaye hajafanya kosa. Sio nikisema unamhukumu mtu mmoja ambaye hajafanya kosa. Kwa hiyo ili mahakama itoe hukumu sahihi lazima ijiridhishe pasina shaka. Sasa wakati mwingine tunakosa ushirikiano. Kwanza hawa watu ambao wanafanya biashara hao wanaozungumzia mapapa wale ni watu ambao kidogo wamejiwekea katika mazingira ya kuto kuhusika. Kwa mfano, wakati yule kijana anakabidhiwa ule mzigo apeleke sehemu, hamna mtu aliyeshuhudia.
Ndio.
Kwa hiyo mahakamani huwezi kumwambia yule ndo alifanya vile, hata kama yule kijana akisema ataambiwa, je, una ushahidi wa kuunga mkono? Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo huwa ana tabia ya kunawa na kufutafuta zile dalili zote ambazo zinaweza kumfanya akawa miongoni mwa watu wanaweza kuguswa. Kwa hiyo mara nyingi tunamkamata yule mtu na kwa sababu tumemkamata na ushahidi upo, tunashughulika na yule mtu ambaye tumemkamata. Lakini tunapokwenda kumkamata, akituambia mzigo umechukua kwa fulani, tunakwenda tunafanya upekuzi.
Okay.
Wakati mwingine tunakosa ushirikiano wa kupata vielelezo kutoka katika mazingira ya yule mtu. Kwa hiyo kidogo inatuwia ngumu, ndio maana tunasema tunaweza kuwa tunamhisi kwamba fulani anafanya biashara, lakini je, tunampataje katika kumuunganisha na tukio? Kwa hiyo tunafanya jitihada, sio kama tufanye, tunafanya jitihada, wengine zinaleta mafanikio, wakati mwingine tunafeli. Kwa mfano tunaweza tukaweka mtego, Wakati mwingine tunaweza kumkamata yule mtu kabla ya kumfikisha kwamba kwa yule mtu tukataka kumpa mawasiliano akaongea. Kwa hiyo akaongea as if yule mtu anampa bana nimeshafika salama nifanyeje? Kwa hiyo vitu kama vile vya kumfanya ili tupate hata sauti. Ikatusaidia kama sehemu ya kielelezo mahakamani. Tukagundua sasa kwamba huyu mtu ameshiriki kwa namna hii na tumpeleke mahakamani kwa kiasi hiki. Lakini sheria zetu kidogo ndo zinaweza zikawa ni sehemu ya changamoto. Kuna baadhi ya maeneo wamekuwa serious sana. Kwa mfano ukienda nchi za Kiarabu hawana haya mambo ya kule bwana, ukijihusisha masuala ya kulevya, madawa ya kulevya, wao wanajua nini wanafanya na hawana masuala, yani ukijihusisha tu ile harufu tayari wanashughulika na wewe. Sasa huku kwetu kidogo imekuwa hivyo, lakini nafikiri muda unavyokwenda sasa hapana, sasa zina nguvu, zinajaribu kupambana na haki zaidi.
Sheria hazina nguvu. Okay.
Sasa unaposema haki wakati mwingine ina uwanda mpana.
Ina uwanda mpana.
Sasa hiyo labda kwenye kuitafuta hiyo haki, prosesi zake zile ndio kidogo ndio tunafikia tu tunakwama njiani, lakini bado nasema tunaendelea kupambana tutafikia.
Kuna mwingine huyu anasema kuhusiana na sigara na shisha, hivyo sio dawa za kulevya?
Sigara na shisha, labda shisha sijaelewa nini, nani mkaguzi labda shisha nini? Sigara najua.
Shisha nayo haipo katika mfumo ile ya kwamba ni madawa ya kulevya. Ni kiburudisho tu kama sigara zingine tu.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo kile ni kiburudisho kumbe.
Sema wengine wanaitumia ndivyo sivyo, wanaweka vitu ndani kama ambavyo alikuwa amesema afande awali pale, kama wanavyoweka kwenye sigara.
Wanaongezea ongezea. Sawa.
Huenda labda kwa Dar es Salaam ndio maana inapigwa marufuku.
Marufuku ya okay.
Yaani wanafanya lakini kwa vificho.
Kuwa vificho, yes.
Ehe. Haya, sawa. Huyu mwingine anasema tunakushukuru sana afande kwa elimu nzuri, lakini kusema ukweli hapo kituoni kwenu askari wengi wao ndo ambao wamekuwa wakiwapa nguvu wafanyabiashara wa dawa za kulevya hususan bangi, na hajataja pia jina lake.
Sawa sawa.
Kwamba pia kwenye eneo lenu kuna shida hiyo.
Sasa siwezi kukataa, lakini sasa tupo ushirikiano. Ndio maana nikasema kwamba kuna viongozi pale, kuna mkuu wa polisi wa wilaya, kuna msaidizi wa, yani msaidizi wake, sisi hapa tupo. Ile mkuu wa kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai, kuna mkuu wa kituo, nipo mimi hapa mkuu wa polisi jamii. Unaona, watu wasiliane tu, anitafute mimi mwisho wa kipindi nitatoa namba yangu ya simu. Unaweza tukawasiliana yani lengo letu tupate ushirikiano. Na maana anakuja hapa sisi tunaomba. Tumeamini kwamba polisi peke yetu hatuwezi bila kuwashirikisha wanajamii. Kwa hiyo tunaomba watupe ushirikiano. Hilo pia ni jambo zuri. Unaweza ukawa unakaa nyumbani kwako, yanayotendeka nyumbani kwako wewe hujui, unajua majirani.
Kabisa.
Na kama majirani hawatakuwa wema kukwambia, huwezi kujua, ukajiona wakati wote ni msafi, siku ya siku unakuja kushangaa umeshaharibikiwa. Kwa hiyo tunaomba kabla hatujaharibikiwa, kama kweli pale ofisini kwetu kuna mambo mazingira hayo, tunaomba tupate ushirikiano kwa manufaa ya polisi, lakini kwa nchi kwa ujumla.
Okay. Anasema kwamba mnazuia madawa ya kulevya, lakini mkishampata mtu ambaye ameathirika na madawa ya kulevya, mnamsaidiaje?
Kuna hatua, yani kwa mfano amepatikana ameathirika, kwa maana kama hajakutikana na kosa la jinai, kuna ile tabia ya kuwapeleka kwenye nyumba maalum za so inaitwa sober house. Kule wanakwenda wanapewa tiba. Baadhi ya mazingira kabla hawajafikia kuwa addicted sana, wanaweza wakatibika na wakarudi katika mifumo. Tunao historia na tunao watu ambao walikuwa ni waraibu wakaacha. Wengine bado wana tabia ya kurudi tena katika makundi yale. Lakini kama nilivyosema, vyanzo wakati mwingine inaweza kawa ni kushindwa kujituma katika kazi. Kwa mfano mtu anataka aishi maisha ya starehe au maisha ya yani kuna vile vichocheo vile, miongoni mwa vitu ni tamaa. Unakuta kuna mtu anataka awe na maisha ya juu zaidi. Kwa hiyo anaambiwa, wewe unataka hiki hapa, nichukulie mzigo huu nipelekee sehemu fulani nitakupa kitu hiki. Inawezekana pia wala asipewe. Mzigo ukifika salama anambia, shika hiki hapa kidogo nitakumalizia. Wanasumbuana siku zinakwenda. Lakini mwanzoni kamwahidi vitu vikubwa. Sasa unataka wewe mzee huna kazi, unataka utembee athlete, utembelee ASC, utembelee pikipiki kubwa. Unaona bwana, uvae vizuri. Haya ndio mambo yanajihusisha katika mazingira, hata pia tabia za watu, watoto wa kiume kutaka kulelewa na wenye mama wenye fedha, mabinti kutembea na babu wenye fedha. Kwa hiyo ni tamaa yote, wakati mwingine unakuta ni tamaa.
Okay. Mr. Mbina Halisi anasema afande polisi, afande kuna polisi wanavuta bangi. Je, mkimbaini mnamchukulia hatua?
Sio bangi tu. Kosa lolote ambalo polisi akifanya ni kama mwananchi wa kawaida tu. Ndio maana leo hii hata polisi akiua anakamatwa. Umeelewa? Akiiba anafukuzwa. Tusija mimi na historia ya watu ambao wamefukuzwa kazi kwa wizi, wamefukuzwa kazi kwa bangi, wamefukuzwa kazi kwa kumpiga. Mfano unajua polisi haruhusiwi kumpiga raia. Umeelewa? Labda katika mazingira ya kufanya nini? Kukamilisha kazi za polisi. Sio, umeelewa? Mimi niko mbaa, napata starehe zangu, tumepishana Kiswahili na mtu, nimempiga, lile ni kosa.
Msikilizaji, tumkumbushe tulikuwa na afande nani na nani?
Mimi naitwa ASP Lilanga Chodas, mkuu wa polisi jamii wilaya ya Makambako. Namba zangu za simu 0754 777 925, Narejea 0754777925 na 0622777925, 0622777925.
Okay.
Mi naitwa Assistant Inspector Sanke Mwakasege ambaye ni polisi kata au mkaguzi kata, kata ya Mahongole. Namba zangu za simu 0764 42 72 99. Narudia tena 0764 42 72 99.
Okay.
Naam.
Shukrani msikilizaji, umekuwa na sisi kuanzia 12 mpaka wakati huu ambao tumekamilisha kabisa Vitamin asubuhi ya leo.